OSTV kwa ajili yako.
Yes. E bana, ni aje kama kawa kwa mara nyingine, another big time God and bless, tunasomana na kukutana hapa hapa kupitia mchongo wa OSTV Tanzania kiroho safi. Another big time kupitia mchongo wa exclusive interview ya OSTV Tanzania on your screen right now. Mbele ya kamera anaitwa Professional Info Quick Time Mohawa Hunter Das Maswag name na director ambaye ana direct mchongo ukanyooka kwa asilimia 100 ambazo zimekamilika na kupitiliza. Jamaa anafahamika kwa jina la Faisal, au sio? Anaweka mambo sawa. Instagram, Facebook na Twitter kama kawaida tunasimama kama OSTV TZ. Hiyo ndiyo username ambayo tunatembea nayo. We ni mjanja, anafahamu hilo. Ukiona ujanja wako unapungua, wastua wajanja wengine, waambie kuna kitu kimoja ambacho this time around kinasumbua sana, kinaitwa OSTV Tanzania, kinapatikana YouTube, new channel ambayo iko ina deal michongo tofauti tofauti. So waambie wana wawaambie wenzao wafanye kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mambo yawe yamenyooka. Jina la Damy Duro ni jina ambalo huenda ukawa unalifahamu kama unafuatilia OSTV Tanzania. Kuna an official video ipo pale, jamaa kapita na ngoma yake pale nini nini, najua utakuwa unanisoma kitu ambacho naongea, lakini kama bado uelewe kitu gani ambacho naongea, mshikaji niko naye hapa, so usipanic wala nini, usipanic tu kujue. Mzee baba, kwema?
Bana kwema.
Shwari.
Bless up.
Kama nimegusia hivi Damy Duro, hem jiintroduce mwenyewe bana, wewe mdomo unao.
Bana, mimi naitwa Damy Duro, D mjukuu, Vocali Master, Mr 10 over 10, Mr No Talk, all the way kutoka Dami Nation.
Kuna dada mmoja aliniambia hivi, Moha, unajua kwamba Dami ana AKA nyingi. Hii inatokana na nini na umezitaja hapo?
Damy Duro ndo hilo ambalo lipo kwenye front page, lakini Mr 10 over 10 ni tarehe na mwezi wangu wa kuzaliwa. Mimi nimezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10, kwa hiyo ikapatikana Mr 10 over 10. Lakini hiyo nyingine D mjukuu, mimi ni mjukuu wa kwanza kwa bibi yangu. So kwa hiyo nimekuwa na hicho cheo na ninajivunia na nimelelewa na bibi. Kwa hiyo yale maisha ya kulelewa na bibi, kunipenda na nini, nikajiona mimi ni mjukuu bora zaidi kuliko wenzangu wote ambao walikuja kufuata. Kwa hiyo ikapatikana D mjukuu pia. So na Dami Nation ni watu wangu ambao wananisupport. Kwa hiyo ikisimama Dami Nation, anasimama Moha kwa sababu ananisupport, anasimama Faisali, anasimama kila mtu ambaye anamsupport Damy Duro, ndio inakuja kusimama Dami Nation. Kwa hiyo zinapatikana hizo.
Kuna hiyo vo nini?
Vocali Master. Vocali Master ndo kitu ambacho nakifanya, ndo kazi yangu. Mimi natumia vocal kuishi, natumia vocal kuwaburudisha mashabiki zangu, lakini pia natumia vocal kupata kipato na vitu vingine kama hivyo. So vocal yangu ndo kitu ambacho ninakimaster na nakiheshimu sana kuliko kitu kingine chochote. Yeah, kwa sababu Vocali Master ni ofisi sasa hivi. Yeah.
Damy Duro ni msanii wa kiwanda cha ladha the Bongo, said ya Bongo Flava kutokea kusini mwa Tanzania na anafanya vizuri, na kama alivyotoka kutuambia hapo, sauti yake ndo inanyoosha ni maisha yake, sauti ndio ofisi na vitu kaa hivyo. Lakini kazi ambayo anayoifanya watu wanaichukulia namna tofauti tofauti. Moja kati ya maneno ambayo nimekutana nayo kwamba mshikaji anavimba sana, yani kama amekula mila hivi, anavimba karibia apasuke. Hii ushaikutana nayo mzee?
Kinoma, hiyo unakutana nayo sana. Lakini mimi nadhani mtu ambaye ananijua na mtu ambaye atakuwa na ukaribu na mimi hawezi kuzungumza hivyo. Na labda tu kwa sababu sometimes unaweza kuwa unapita sehemu ukawakuta washikaji labda wamechill, au labda tunavyokutana kwenye viwanja unakuwa unashindwa kuanza kuwasalimia kutokana na kwamba labda unakuta wako busy na mambo yao, kwa unaona acha niwaache, lakini wale wanangu nimewaona na nawajua. Lakini mimi sijawahi kuvimba, sijawahi kuvimba na siwezi kuvimba na siwezi kujivuna, unajua ile kujidai ni kitu ambacho sikipendi na sikiwezi. Ila tu mtu ambaye anaweza akapiga story na mimi, mimi napiga naye story vizuri. Mtu ambaye ananisupport na mimi namsupport vizuri. Mtu ambaye ana tatizo na mimi na siwezi kuwa na tatizo naye. Yeah. Japokuwa kama liti liti, yani kama mtu ataleta mieyusho itabidi tu tuishi hivyo hivyo, kwa sababu huwezi ukamforce mtu akukubali na huwezi ukapendwa na kila mtu. Lakini wale wachache ambao wananisupport, wananipenda, tunaenda nao sawa. Mimi nawapenda pia, naenda nao sawa.
Kusini mwa Tanzania, Mtwara Town aka Gas City, ambapo tupo hapa, tunao artist wengi sana wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop. Lakini naona mara nyingi sana michongo waga unakutana nayo wewe tu. Unaenda kuperform hadi nje ya Mtwara Nachingwea, Masasi, wapi? Deals zina
Songea.
Hadi Songea au si eh?
Yeah.
Na vitu kaa hizo. Hivi kwa nini ni wewe tu na sio wengine?
Mimi nadhani hata uwanjani pia unajua kuna watu wanakuwa 11, lakini kuna wale wanajiposition kila saa unamsikia mtangazaji anamtaja huyo huyo kila saa unasikia Moha nao Moha yani zile. Mimi nadhani ni swala la kujiposition tu, na ni swala pia la kujituma, lakini pia ni swala la kuishi na watu vizuri na kujipendekeza. Mimi najipendekeza bro. Yani sometimes unaweza ukasikia labda bana, let's say labda Songea kuna kiwanja kipya kinafanya vizuri, unatafuta connection, unamtafuta mtu wa karibu pale, unapata, unamtumia kazi zako, unamtumia shows zako unazofanya, unamtumia vitu vyako, bana bro, mimi naweza kufanya hicho kitu, kwa hiyo kama utaniamini nikuunganishe na meneja yangu uzungumze naye, mimi nije nifanye. Kwa hiyo unakuja unaenda one time, ukifanya mara ya kwanza anaona da, kweli hapa kuna biashara. Kwa hiyo unakuta na mambo mengine yanaendelea kufunguka. Kwa hiyo ni swala pia la kujiposition, kuheshimu unachokifanya na kujiposition. Hamna mtu atakufuata chumbani kwako au atakufuata kwako atakwambia bana, kuna show tu ukafanye kazi. No. Mambo mengine inabidi uyatafute mwenyewe. Yeah.
Sababu ndo hiyo hapo, au sio? Unapigaga shows tunaona. Je, shows zinalipa au muziki unaofanya wewe unalipa? Hem, tuambie mabadiliko makubwa au faida kubwa ambayo umeipata katika maisha yako kupitia muziki ambao wewe unaofanya na shows kwa ujumla.
Muziki kama muziki unalipa, lakini muziki ambao ninaofanya mimi kwa level ya sasa hivi haulipi, na si ulaumu kwa sababu labda unilipi ndo niuache, no, lakini naamini ni swala la muda na itakuja kufikia time mikwanja yangu itakuja. And bado sina kitu ambacho kime mziki ambacho umenifanyia kikubwa na ambacho naweza nikaonesha nikasema labda kile kitu kile pale ni mziki na nini. Hapana, lakini kitu kikubwa ambacho ninaweza nikakizungumza ni kwamba wewe kunijua ni mafanikio ambayo yametokana na muziki, na mtu yoyote yule ambaye ananifahamu pia ni mafanikio ambayo yanatokana na muziki. Inawezekana pengine ningekuwa labda mkulima huko Chivava leo tusingekuwa tunazungumza haya, lakini kwa sababu ya muziki na haswa ambazo nazifanya ndo ile watu wananifahamu na kunisupport. Hayo ndo mafanikio makubwa ambayo ninaweza nikajivunia kwa sasa.
Vipi simu home bana, nimechoka leo, yani vizinga wewe kupiga home au kidogo tunajitetea
Yani kwamba wao kunipiga mimi vizinga au mimi
wewe kuwapiga wao,
kuhusu masuala ya kuniassist
yani labda pango imezingua kidogo, tutaka tuweke jinzi mpya, kodi nini, brand iendelee.
kiukweli tangu nianze kujitegemea na kuanza kuhustle peke yangu sijawahi. Sana sana labda mimi ndo aga nakuwa natoa mchango wangu mdogo kwao. Nakuwa na ile kujishtukia, unajua, bana, mwezi wa wiki ya pili sijamtumia bibi hata sukari. Bibi bana, 5,000 ya sukari, maisha yanaenda. Lakini ile kusema labda nimeishiwa pango mnisaidie au nitie kodi niingie kwa mwanangu Tibwai nikapendeze kutokana na hela ya nyumbani, hapana. Hapana, vitu kama hivyo muziki unanitetea tetea.
Yeah. Nimekuelewa. Kwa maana hiyo kitu ambacho unachokifanya kuna kidogo tunakipata.
Kinaendesha maisha. Yaani unajua maisha yale ya kila siku kwamba kula, kuvaa, kuishi ni maisha ambayo yanaendeshwa na muziki, na hicho sio tatizo. Nadhani tatizo tukizungumzia mafanikio, mafanikio ni kitu ambacho inatakiwa kiwe pale kinakunufaisha wewe na watu wengine. Umeona, let's say labda mimi nikifanikiwa nikafungua studio, inakuwa inanufaisha mimi na watu wengine. Nikafanikiwa labda hata nikaweka labda Damy Duro Luxury nini coach zikawa zinasafirisha watu, unajua inakuwa inanufaisha mimi, yale ndo mafanikio ambayo ninayataka. Lakini masuala ya kupata chakula, sijui kuvaa na nini, ni vitu tu vya kawaida ambavyo Mwenyezi Mungu anajalia. Yeah.
Back in the day ulikuja na production yako ya juice inaitwa Damy Juice. Sasa hivi hatuioni, wapi imepotelea mzee?
Damy Juice nadhani imepause, lakini ipo na itarudi. Kilichonifanya pengine ile isimame wakati naifanya, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, tukawa tumepata tour, nikawa nimeondoka nimeenda kwenye tour ya masuala yangu pia muziki shows na nini, tulienda Dodoma. Kwa nakumbuka ile mimi nilikuwa na run peke yangu. Mimi ndo nilikuwa nafanya marketing, mimi ndo nilikuwa na produce, mimi ndo nilikuwa na push mzigo. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya na keep busy sana. Napoamka asubuhi mpaka saa jioni saa moja saa ngapi nakuwa niko busy na masuala ya juice. Kwa hiyo ikaenda nilivyokuwa nimeondoka ile tu ilichukua kama miezi mitatu. Nilivyokuwa nimeondoka ina maana biashara ikawa imesimama. Alafu nilikuwa bado sijawa na location, yani sijawa na ofisi kwamba ukipita pana Damy Juice inapatikana sehemu fulani. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa pia mawazo. Japokuwa nilikuwa natafuta partnership, mtu ambaye yuko tayari kushare tufanye pamoja, lakini ikawa bado sijapata. Kwa hiyo nilivyoondoka nilivyorudi ikawa kama vile Nakuja kuanza upya, alafu sasa nimerudi ikawa bado kuna mambo mengi yamesimama, sija push muziki wangu au huku nyumbani kwa muda mrefu, mambo mengi yananitazama. Kwa hiyo nikaanza sasa, nianze sasa na harakati zangu kuanza kujiimarisha kimuziki, alafu ndo nifikirie kutafuta location, nifikirie pia kuongeza nguvu kazi, nifikirie pia kutanua wigo wa ile biashara ili iwe kubwa zaidi ya mwanzo, kwa sababu kufanya comeback sio kitu kidogo. Kwa hiyo ile nadhani ndo ilinifanya mimi kidogo ni stop. Kwa hiyo ile ipo na bado ipo kwenye process, itarudi muda wowote, itarudi. Kuna watu nazungumza nao, kama watakuwa wako tayari, tukielewana naweza tukairudisha. Lakini pia ukiachana tu na watu, tayari kuna watu wengi sana wananipigiaga simu, wananiulizia mimi, wanataka kuwa yani kama ile nimewa inspire, wanataka kufanya kama ile, na waelekeza mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi, na wenyewe wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi naona pia branch za juices zimekuwa nyingi, kitu ambacho hata mwenyewe najivunia. Wakati mimi naanza kufanya ile, walikuwa wananiambia, hizi glasi zako unatoa China. Wakati
Kumbe wanakuchunguza.
kumbe vinawezekana tu. Basi naomba, basi zile glasi unafanyaje? Na zile glasi nilikuwa nafanya hivi, brand unatengeneza hivi, una hapa unapaki hivi, unafanya hivi, maisha yanaenda. Kwa hiyo pia ile imewafanya vijana wengine waone, ah, kumbe inawezekana tukawa tuna kampuni yetu na mambo yakaenda. Lakini Damy Juice kama Damy Juice itarudi, tutafanya comeback na itaendelea kuwa kubwa.
Pita pita zangu, pita pita zangu, shabiki zako wanasema mzee baba unamuiga msanii mmoja hivi wa Bongo Flava anaitwa Rich Mavoko.
Richard Cappuccino. Richard ni msanii ambaye mimi namheshimu na ndo msanii ambaye mimi namkubali, lakini si mwigi. Labda pengine kuna kipindi fulani nilikuwa napokea comment za tone yangu mimi na ya Richard kama zina relate, lakini mimi mwenyewe nikijisikilizaga naona tofauti.
Kumbe hizi comment unazipata pia
Sana, nakutana nazo sana. Alafu kila mtu anazungumza ya kwake. Mtu mwingine anakuambia, ukiimba nasikia sound ya Rich kabisa, nasikia sound ya mtu fulani, kitu ambacho kinanitesa sana kwa sababu sipendi. Najaribugi kujitafuta sana ili niwe mimi. Unajua ukisema, yani ukifanya kitu afu ukifanya kama fulani, fulani ameshafanya kimeshaenda, lakini mimi nadhani industry inahitaji kitu kipya. Ya kwa waga nazipokea na nazichukua kama changamoto pia, lakini najitafuta sana ili kujipata mimi, na naamini itakuja kufikia time watanisikiliza vizuri, wataamini kwamba mimi na bro ni tofauti. Yeah.
Na kuuliza swali, jibu nataka ndio au hapana. Damy Duro ulioa?
Yes.
Sawa. Wanasema kwamba msanii wa game ya Bongo Flava au Bongo Hip Hop ukioa umejichanganya, unapotea kimuziki. Wewe ulioa, share na sisi experience yako mpaka ndoa inavunjika.
No, mi unajua tangu
Yaani usizungumzie ndoa, kimuziki yani.
wakati niko na mwenzangu pia nilikuwa nafanya muziki wangu for free. Kitu kizuri ni kwamba mi napenda mtu anijue na ajue kabisa kwamba aolewi na Damy Duro au aishi na Damy Duro. Hiyo alikuwa anamdate Adam, sio Damy Duro. Kwa hiyo nilikuwa mi kwangu mimi ilikuwa very very normal, yani haikuwa inanipa uzio wa kufanya kazi zangu. Ya, kwa hiyo ilikuwa tu fresh, na of course ni jambo la heri pia. Mtu yoyote anaweza akafanya na akaendelea na shughuli zake zingine. In case nitakuwa upate tu mtu ambaye anakuelewa na ameamua kuchagua kukuvumilia wewe. Ya, utakuwa na matatizo.
Wewe unafikiri kwa nini hii kauli ipo kwamba msanii wa Bongo Flava au Bongo Hip Hop ukioa tu unapotea kwenye game? Kwa nini hii kauli inazungumzwa?
So wanaonekana mabro wengi ambao wametangulia kwenye muziki ambao wamefanikiwa zaidi yetu, wakioa inakuwa kama vile wanakuwa wanaridhika fulani kwa asilimia kubwa. Unakuta mtu anakuwa busy na ndoa na mke, na unajua watu wa kike wana wivu. Sometimes anataka tu awe na wewe ile karibu na nini, anakuwa anaamini akitoka tu anaweza akaenda akakutana na mtu mwingine na vitu vingine kama hivyo. Na Masai chick wanakuwa wanaga sana mchezo mchezo kwenye jambo. Kwenye hii performance kali, wako resi.
Performance kali.
Kwa hiyo unajua ile, kwa hiyo ndio unakuta labda watoto wa kike wanakuwa wanashindwa ku maintain, lakini mimi nadhani sababu kubwa ni kaka zetu ambao walitangulia kwenye muziki wakaoa, ndio ikaja ikasababisha na sisi ikatuathiri. Lakini mimi ya kwangu ilikuwa fresh. Yeah.
Bana, nasikia kuna story bana inakuhusu wewe na msanii wa Bongo Flava ambaye this time around anafanya vizuri tena anawakilisha vizuri sana kusini mwa Tanzania, namzungumzia Harmonize, bosi wa Konde Gang Music World. Mna story gani wewe na Harmonize mzee?
My favorite artist Harmonize. Ni msanii ambaye nampenda, ni msanii ambaye namfuatilia, ni msanii ambaye Anajituma, yani ni msanii ambaye anani inspire kwenye vitu vingi, kwenye level ya kujituma, engo ya kujituma, engo ya kujibrandi, engo ya kupambana, kufungua mipaka hivyo. Kwa hiyo mi sina tatizo naye na ya, niko naye sawa, niko naye sawa, sidhani kama tuna tatizo na wale hawezi kuwa na tatizo na mimi kwa sababu mimi anakuwa na tatizo na mimi kwa nini?
Nasikia kwamba Harmonize kama mulifanya jambo fulani hivi na Harmonize alisema atakusaidia, alafu miaka inakatika nini mpaka anawasaidia wengine, yani amekutua kwa lugha za mtaani. Hii ipoje mzee? Unaweza ukatuambia ilikuwaje kwaje na vitu kaa hizo?
Yale yalikuwa ni mashindano, ilikuwa ni mashindano ya kuimba. Tulijitokeza wasanii wengi wa hapa Mtwara, tukafanya, tukaimba, tukapatikana watu almost kama watano. Nakumbuka nilikuwa mimi, kuna msanii anaitwa Ali Breezy, alikuwepo Chimo pia, Roximo alishiriki yale, alikuwepo Shazkid na msanii mmoja sijui ya kike. Tulivyofika siku ya tamasha akasema kwa sababu mshindi alishapatikana na mimi sikuwepo, basi naomba warudie ili niangalie. Basi ikawa imerudiwa, mwisho wa siku yeye ndo akawa amenitangaza mimi. Kwa hiyo baada ya pale mimi nadhani pengine ni swala la muda au pengine haikuwa bahati yangu, unajua. Ikawa mambo hayajaenda kama vile yalivyokuwa yameahidiwa. So nikawa najaribu kucheck naye, lakini pia simlaumu sana kwa sababu yeye ana mambo mengi. Yule ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana vitu vingi anatakiwa viangalie, anatakiwa aangalie muziki wake pale alipo, hataki kushuka, anatakiwa aendelee kupanda. Kwa hiyo ni swala la karma tu, inawezekana pengine naye ni Mwenyezi Mungu hajamkumbusha, lakini naamini kuna siku anaweza akaja akanikumbuka kwamba bana, kuna mdogo wangu ashaye kufanya jambo hili na namuona movement zake, hata ni support. So mimi naendelea tu kubless na naendelea kujivunia yeye, kwa sababu pia hata huku kwetu panaonekana pako hot, panang'aa kwa sababu yake. Na kama sasa hivi unavyoona kuna msanii mwingine amemintroduce anafanya vizuri, ya, kitu kizuri kingine pia, umeona. Kwa hiyo game inaendelea kupanuka, so angekuwa bado yuko yeye mwenyewe peke yake, tunaona anasaidia. Kwa hiyo itakuja kufika pia time labda itakuwa ni Damy Duro, tuta nani, na mimi nitakuwa hapo kama imeandikwa niwe pale.
Unamtafuta au labda watu wake wa karibu ambao wanafanya nao kazi labda?
Yeah, na nilikuwa na utamaduni nikifanya hata covers namtumia. Nishai kufanya cover ya Paranawe nikamtumia yeye pamoja na watu wake wa karibu. Nikiachia pia project zangu aga namtumia pia na mtu wake wa karibu Chopa namtumia, kwa sababu Chopa ni brother yangu, ni mtu ambaye amenilea nadhani naweza kusema kwenye industry. Kwa hiyo namtumia, lakini pia namwambia bana, ukipata time basi ukiwa karibu na bro muonyeshe ili aendelee kunikumbuka kumbuka, unajua. Kwa hiyo waga namtumia, na sina mawasiliano naye ya kwamba ile bana kama ninavyochat labda mimi na wewe hivi au ninavyochat na mtu mwingine, lakini kitu tu cha kumtumia na kukiona anafanyaga hivyo.
Okay. Sawa mzee, nimekusoma. Hiyo ngoja tuifunike au sie, and then tufunue story nyingine. Kitu gani ambacho tuna feli, tunakwama game ya muziki kwa Tanzania hapa mpaka inatukwamisha? Yaani mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, kama kuna sehemu hivi tuna stuck inatufanya kasi yetu iwe ndogo tofauti na mikoa mingine.
Mimi nadhani kwanza kabisa ni uwekezaji. Uwekezaji muziki wa kwetu huku kidogo kwenye uwekezaji hatupo deep sana. Yaani wasanii wapo, alafu kuna wasanii wakali sana wanafanya kinoma, lakini ili muziki uweze kurekodi inabidi upate production nzuri, inabidi upate video kali, inabidi upate promotion nzuri. Mimi nadhani hamna ngoma mbaya, ni swala tu la promotion na quality ya production. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo kwanza tunaanza kufeli hapo kwenye kuuandaa muziki. Kwa hiyo let's say labda mimi nafanya ngoma na producer Moha, au sio? Alafu Ibra anafanya ngoma na Kapipo, sawa, au Aba. Okay, mimi nina shoot na Tibwai, sawa? Alafu Ibra ana shoot na Anskana. So inakuwa kazi sana. Mimi nikija OSTV bwana, mimi naitwa Damy Duro na nyimbo yangu hii nimeleta hapa, nimefanya na Moha. Video amefanya director mmoja mtaani kwetu kule anaitwa Tibwai, anafanya fanya vizuri. Alafu akija Ibra, oya Ibra ni hii ngoma yangu bana, amefanya Aba, ameshoot nani, ameshoot Anskana. Simple and clear, au sio? Kwa anakuwa hata yeye mwenyewe anakuwa na imani, anasema hapa kuna uwekezaji umefanyika, hii itakuwa ni kazi nzuri, anaenda kwenye music department yao inapita. Lakini mimi inabidi sasa wakae waitazame, yani wewe ulinyosha kweli ili shati hili wakati unashoot, unajua. Kwa changamoto inaanzia huko. Hilo nadhani la kwanza kwenye uwekezaji. Lakini kitu cha pili pia Wasanii wenyewe sisi kwenye kupendana, sisi wenyewe wasanii bado hatuna ile love ya kuonyesha kwamba tunabebana. Unajua, ukiangalia game ya Bongo, watoto wa Arusha wako wengi sana na wanabebana kuanzia kwenye media mpaka kwenye music industry. Ukiangalia Kigoma nao hivyo hivyo wanabebana kuanzia kwenye media mpaka kwenye music industry. Lakini sisi tunavimbiana na kila mtu anaamini mimi lazima nianze kutusua kabla ya mwenzangu. Yani unajua, yani tuko kwenye level moja. Wote tunapambania game, tunajenga nyumba moja, lakini tunagombaniana fito. Yani lazima mimi nianze kutusua kabla ya Damy Duro. Kwanza mimi star kuliko Dami. Unajua, wakati hapana, sisi wote tunajenga nyumba moja, hatutaki kugombea fito, tushirikiane, tupendane. Ukitoa kazi nitumie, nikitoa kazi nikutumie. Lakini unaweza ukakaa msanii yeye yuko kwenye kijiwe labda cha washikaji sehemu fulani, yeye anamponda, ananiponda mimi. Kwa mfano, mimi nimekaa pale na amo hawa amo anaimba wapi? Taimba yeye. Yule anafanya vitu vya sasa. Pale kuna mashabiki, wale mashabiki ndo wanaotusikiliza sisi. Mimi nimemponda msanii mwenzangu, ina maana kwamba tunaanza kuwavunja moyo mashabiki ambao wanatakiwa watusupport. Tunaanza kujivunja sisi wenyewe. Kama mimi nitamzungumzia vibaya msanii mwenzangu, ina maana kwamba shabiki hawezi akamzungumzia vizuri. Mwisho wa siku inabidi kwamba mimi nikitoa ametoa project mwenzangu, mimi naiposti, naipambania. Kama kuna sehemu natakiwa nizungumzie, basi nizungumzie vizuri, ili hata shabiki ambaye anasikiliza aseme, ah, msanii fulani na msanii fulani wana chemistry nzuri, hata siku moja na wish wafanye collab. Lakini unaweza kuona kama hata collab ni mtiti. Mimi sijai kufanya collab na msanii yoyote wa huku, labda tu kwa ndo sababu zenyewe hizo. Hatuna ile love ambayo iko real.
Mzee Babu, unafanya shows sehemu tofauti tofauti, bar, clubs na sehemu kaa hizo. Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo wakati una perform pale sehemu kaa hizo, watu ambao wanakuwa tayari wapo hai, washapiga vimiminika vyao nini, wanakuwa real?
Wanakuwa wako real. Changamoto ni kucope na wale watu wanachokitaka. Unajua hamna kitu kigumu sana kama kuja kumpa furaha mtu ambaye ametoka nyumbani ana stress zake, mwingine ana stress za kodi, ana stress za mapenzi, ana stress za kifamilia, then anakuja pale anataka kuenjoy. Afu then wewe unapanda tena unaenda tena kumuongezea stress, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ni kuifikiria show kabla sijaanza. Mi sijai kuzoea jukwaa. Ikija kutokea natakiwa nipande, nakuwa na ka pressure fulani hivi, alafu kama haja ndogo inabana. Unakuwa kabisa wewe mwanangu, kwa niingia toilet one time nakuja zile. Kwa sababu nakuwa nasema Mungu wangu, mimi nikipanda pale watanipokea, watapenda, watafurahi. Na target yangu ya kwanza mimi ni wale watu wafurahi. Then hata kama nikitoka nikimwambia bana Instagram natumia Damy Duro, YouTube natumia Damy Duro, and then mkasubscribe na kwenye YouTube yangu, wataenda. Unajua hicho ndo aga kitu cha kwanza kinachoni challenge mimi mwenyewe. Lakini pia changamoto nyingine, watu wengine, unajua kuna shabiki mwingine anakuja pale kwa ajili ya kukuzomea tu. Mwingine anakuja kwa ajili ya kusema ah, shuka bana, hujui, unajua zile tunakutana nazo, lakini lengo lako wewe ulikuwa ni kwenda kufanya kitu ambacho umejiandaa kukifanya na ukifanye vizuri. Inawezekana pengine yule asikuelewe siku hiyo, lakini kuna siku nyingine atakuelewa. Kwa hiyo changamoto za jukwani ni hizo tu, ila sio changamoto za labda kuogopa kitu au kuogopa nini, hapana. Yeah.
Kuna msanii mwenzako kutokea kusini mwa Tanzania anaitwa Shazkid. Inasemekana huyo jamaa amekusaidia sana yani katika harakati mpaka mavazi pia. Sometimes ulikuwa unakwama, unafeli, unachukua nguo zake, viatu nini. Hiyo unazungumziaje mzee? Mkutana nazo kwa hizo story.
Tangu nianze kuimba imba sijai kuvaa nguo ya msanii.
Sasa kwa nini anasema yeye ndo anakufungulia njia, mavazi unachukua kutoka kwake?
Bro, mi wakati naanza kutaka kuimba nilikuwa dancer. Sawa eh? Na nilikuwa dancer kwa sababu nilikuwa sina connection ya mtu hata mmoja ambaye namjua, naweza nikaenda nikamwambia bro, mimi nina uwezo wa kuimba, nisaidie hata kunikutanisha na producer. Kwa hiyo nikasema sasa ninafanyaje hapo, kwa sababu mimi nina uwezo wa kudance, acha niwe dancer, niwe nafanya choreographing na posti, nachukua ngoma za watu nafanya na link, nikatengeneza group na washikaji zangu tukawa tunafanya hivyo. Kwa hiyo nikawa natokea kwenye matamasha, kwenye nini, naalikwa, nikienda kule nakutana na presenters, nakutana na wadau. Baada ya pale nikawa naanza sasa kuanza kujuana na producers, naenda nashinda studio, unajua zile. Ya, nasema bana mimi nina uwezo wa kuandika nyimbo na uwezo wa kuimba, napata nafasi naimba, japo kwa sometimes unaweza ukaimba producer asimix asifanye chochote, anakuja tukwambia bana project yako ilifutika. Unasema tu ah, fresh bro, kwa sababu ulipii. Umeona? Kwa hiyo ile ikaenda, nikawa niko vile, nikawa nikakutana na mtu mmoja ambaye alinitoa studio moja kwenda studio, kwa sababu mimi sipendi kuhama. Mimi nikiamua kufanya kazi na mtu mmoja na seto. Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mpiko. Alikuwa ananiamini.
Umeona, akaniambia, kwa nini hawakupi nafasi? Nikamwambia, bana, mi producer siku nyingine nikija ananiambia mimi mkali, siku nyingine nikija ananiambia sijui kuimba. Yaani producer wangu alikuwa na matatizo tu. Akaniambia basi haina noma. Twende sehemu fulani, kuna sehemu pale, mimi twende tukakae kae pale tukomae. Tukaenda pale. Kwa pale nikaenda nikawa nimekutana na mtu anaitwa Wilda Smiler. Alikuwa ndo nikawa nafanya naye mazoezi. Nikawa nafanya mazoezi, akawa ananielekeza mazoezi ya kufanya, lakini pia nikawa napita sana mitandaoni naangalia vocal training wanavyofanya, nafanya sana mazoezi zile. Wilda Smiler akawa ananiambia pia unaweza ukawa unafanya covers. Umeona? Unaona mimi ninavyofanya cover, unaweza pia unakuwa unafanya. Cover ya kwanza alinipa niende nikaifanyie kazi, ilikuwa Ada ya Mr Flavour. Ndio cover yangu ya kwanza mimi nakaa na Icrem. Nikawa na Icrem ile, narudi naambia bro, sasa hivi naipiga kama mnaija vile. Kwa hiyo zile nikawa nafanya ile, nikawa naendelea nafanya naye mazoezi, naenda beach napiga zile nini road work, nafanya mazoezi sana. That time mimi na Shazkid ilikuwa sidhani kama tulikuwa tuna click. Hatukuwa wana. Yeye alikuwa yuko bado kijijini kwao. Unajua hajaingia mjini. Kwa hiyo ilikuwa zile nikawa naenda naenda naenda, nikawa niko kwenye sehemu moja inaitwa Mtwara South Band, ambapo ilikuwa mimi pia wasanii wenzangu walikuwa wananichukulia poa kwa sababu walikuwa wanaamini uwezo wangu ni mdogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sio mtu wa kulaumu. Nilikuwa naamini tu bana, kwa sababu wote tunacheza mpira na ili ucheze mpira nitakuwa na mazoezi, nitakuwa uwe fiti, basi acha mimi nifanye mazoezi. Atakaye ni itakuja kuonekana huko kwa mwisho wa ligi nani anaongoza kwenye magoli, nani anaongoza hivyo. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi sana, nikawa najituma sana, nikawa zikitokea shows namfuata Willy, ananielekeza jinsi ya kuimba. Sometimes tuko kwenye show mimi na Willy, ananiambia sasa utakuwa unanifanyia backup. Unajua hamna kitu kigumu kama kwenye muziki kama kufanya backing. Kwa sababu backing unaimba tofauti na main. Kwa hiyo mimi nikawa nikiimba backing nakosea. Willy ananigomea, ananiambia Duro unazingua. Tulia usiimbe, kama huwezi nyamaza. Mimi najua nakuwa mpole na nyamaza, lakini najua kitu ambacho nakitafuta. End of the day mpaka Willy ameondoka akawa ameniachia stuffs nyingi sana, akaniachia vitu vingi sana, alinisaidia kwa kiasi kikubwa, mchango wake nauona. So baada ya mimi kuwa vile tayari nina cover zangu, tayari nina nini, ndo nikaanza kukutana na mtu anaitwa Shazkid. So from there ndo tukaelewana, anaye akataka kujiunga na ile bendi akanikuta pale, tukawa tunaendelea kuishi. Akiwa ananikuta tayari nimeshakuwa Damy Duro. Ushanielewa? Kwa pale mpaka Mpiko akaja akatoka na nini, maisha mengine yakaendelea. Alafu mimi ni mtu ambaye sipendi sana kuombaomba vitu vidogo vidogo. Yaani nakuja labda imetokea show, nasema, sasa itakuwaje leo? Na ile jeans ndo ile ile nilivaa kwenye show ya nani na show ile, na leo ngoja nimcheki Moa. Sipendi bro, hata kama mimi nitalipwa shilingi 20,000 kwenye show, inawezekana nikajinyima ile hela yote nikaenda nikanunua labda jeans au nikanunua t-shirt, ili next time nikionekana nisionekane the same thing. Hakuna msanii ambaye anapenda kujijali kwenye swala la kuvaa kama nikipata riziki kama mimi. Na sijawahi kumpigia simu msanii nikaanza kumstoloa hii nguo. Ukiona labda nimevaa nguo ambayo ni mpya, either nimevalishwa dukani au kuna model designing amenivalisha au mwenyewe nimeenda kununua.
Naomba nikukatishe. Kwa maana hiyo Shazkid hajawahi kukusaidia wewe nguo.
Nishai kumsaidia yeye nguo. Mimi ndo nishai kumpa nguo. Alafu kitu kizuri ni kwamba mimi na Shazkid kidogo tumepishana, mimi kidogo nimemzidi urefu. Kwa hiyo ni vigumu mimi kuvaa nguo yake, ila ni rahisi yeye kuvaa nguo yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa na Air Max. Zile Air Max ilienda, nikawa namwambia mwanangu mimi nimezichoka, nataka nitafute kitu kingine. Anambia, sasa wewe utaniacha hapo. Nilimuuzia 5,000.
Duro, tuishie hapa. Tuishie hapa.
Nakumbuka sana. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Unajua yule mimi ni mwanangu. Unajua yani inakuja kufikia time ya kuongea ukweli azungumze tu. Shazkid ni msanii mwenye mambo mengi kidogo, alafu miusho miusho. So tusizungumze vitu vingine vingi tukawa tukaharibu brand za watu, lakini tumesaidiana vitu vingi. Kimawazo amenisaidia, kiushauri waga ananisaidia, mwanangu hapa hivi. Sometimes anaweza akanicheke akaniambia bana kuna beat hapa njoo tufanye. Tukaenda tukafanya. Mimi na nyimbo na Shazkid tumefanya kama 2 au 3 hazijatoka, lakini ni kali. Aliniambia hii inabidi isitoke mpaka tushoot. Sasa nimeshaongea na nani, kuna brother yangu mmoja yuko Tandahimba, Kalubizi. Tushaongea na Kalubizi hapa, kila kitu itaenda fresh, inabidi tuishoot. Mimi naambia mimi sina noma, wewe niambie tu mimi nichangie shilingi ngapi. Nishamtumia advance. Mimi nikimcheki brother Kalu amekutumia, hamna, mimi amenitumia audio tu nasikiliza, nimempa idea. Kwa hiyo Shazkid mimi namjua vizuri, ni brother yangu na nampenda na nimeshamzoea vile, tunaishi fresh, lakini mimi na yeye tumesaidiana vitu vingi kwenye swala la mawazo na vitu kama hivyo, lakini hajawahi kunisaidia nguo wala hajawahi kunisaidia ile kusema labda mwanangu kama una no. Yeah.
Swali fupi, naomba jibu fupi. Kuna management ambayo unafanya nayo kazi?
Yeah, sasa hivi nina management ambayo nafanya nayo kazi ipo. Yes.
Tutajie list ya wasanii ambao wewe umewahi kufanya nao kazi au kuperform nao pamoja, majina makubwa kibongo bongo.
Kibongo bongo show yangu ya kwanza kubwa nafanya. Sikumbuki vizuri, lakini kama hiyo nimeshawahi kushare show na bro Harmonize, nishawahi kufanya naye show, nishawahi kushare show na Jux, nishawahi kushare naye show, nishawahi kufanya show na ma legend legend kama kina Matonya, nishawahi kufanya nao. Si ni wengi sana. Ni wengi sana. Yaani Yeah, Christian Bella, Barnaba, Beka Ibrozama, nishawahi kufanya naye show pia.
Christian Bella.
Mtu kama nani Banana Zorro na The B Band nishawahi kufanya nao. No, bana ni wengi. Ninge, unajua hapa mwisho wa mwaka 2019 tulipiga back to back yalikuwa mengi sana. Alafu ilikuwa kila show na msanii mpya, kila show na msanii mwingine. Kwa hiyo nimeshakutana na wengi na tunazungumza vingi na wananishauri pia. Unajua sio kila msanii utakayekutana naye utamuomba akumanage au akusaidie wewe uende juu. Alafu sometimes sio kila mtu anataka kuwa kama yeye, uwe kama yeye. So anakushauri, anakuambia kwamba bana, uko vizuri, fanya kanyaga hapa, kanyaga pale, kanyaga pale utafika. Ule ushauri wananipatia sana. Yeah. Tusizungumze vitu vingine kwa sababu bado viko sana chini ya carpet. Tusije tukaahidi tukasema tulikuwa tuna collab na Christian.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee. Haina noma. Bana, anaitwa Damy Duro kutokea D Nation, kafungua sehemu nyingi sana, tumepiga story, mambo yameenda fresh kiroho safi. Big shout out to you ambao umeitazama exclusive interview kupitia mchongo wa OSTV Tanzania. Lengo ni upate details nyingi ambazo zimejaa, na OSTV Tanzania ndio ambayo inafanya hivyo peke yake. So fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia wastua Wanyamwezi wengine waambie OSTV hivi ndivyo ambavyo tunafanya, tunahakikisha kila kitu kinakaa katika level na platform ambayo inahitajika kuwa, au sio? Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ. Mabanzi ya heshima na saluti za nguvu za unyenyekevu kwa washikaji ambao wametugaia hii location ambao tumejimwaya tukajiachia, mambo yakaenda sawa. Wanaitwa T-Boy Outfit, wanapatikana pande za Mtwara Town aka Gas City, na location inasoma Nangwanda, zamani kama Umoja. Kama unaenda kwenye geti la kuingilia, ni geti kubwa lile, washikaji ndipo wanapatikana. Maunyama yote, nazungumzia nguo kwa watoto wa kike na kiume. Yani ukija hapa huwezi feli, alafu bei zao ni kawaida sana. Lakini pia wameniambia nikuambie kwamba popote unapokuwa washikaji wanakuletea mzigo kwa bei ile ile. Wanaitwa T-Boy Outfit. Fanya kutokea kipande hichi hapa, unakutana nao fresh. Sisi tumenyoosha maelezo yetu, tumenyoosha kitu ambacho tumepanga tukupe leo kupitia exclusive interview, imeenda poa sana. Lakini pia shout out sana kwa mshikaji wetu anafahamika kwa jina la Director Faisal, kwa sababu yeye ndo amedirect mchongo. OSTV Tanzania kwa ajili yao na kwa ajili yako pia. Kwa leo tunaishia hapo. Till next time. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.